Anakwenda kucheza mpira ule wa madhambi Stefan Aziz Ki, mzaliwa wa Abidjan, mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Shakupa moja hiyo.
Ndio.
Anayeingia ni Hafiz Wonta Konkoni, mzaliwa wa kijiji cha Wa, eneo ambalo linalima zaidi ulezi na mihogo pale nchini Ghana. Chakupa nyingine.
Chengine hicho.
Anayeingia ni Luis Jose Miquissone, mzaliwa wa eneo la Tete mwaka 1995 Julai 25, nyota ambaye anatokea kwenye eneo lililotawaliwa na Wareno likiwa na migodi mbalimbali ya dhahabu.
Ndio.
Nishakupa nyingine kwenye radio, lakini kwenye TV nitakupa extra mile, extra extra extra.
Kama vipi?
Labda naweza nikakwambia anayegusa mpira ni Stefan Aziz Ki, nyota ambaye amezaliwa Abidjan akapata malezi yake nchini Hispania kwenye klabu ya Rayo Vallecano kabla ya maisha kuendelea nchini Cyprus na baadaye akaenda nyumbani nchini Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC na sasa yupo Yanga Afrika, lakini anachezea timu ya taifa ya Burkina Faso ambapo ni eneo ambalo mama yake alizaliwa baada ya babu yake kuwa mkazi wa Burkina Faso, na anamiliki passport ya Burkina Faso akijiunga na timu ya taifa ya Burkina Faso kutokana na kuchelewa kupata passport ya Ivory Coast.
Asek Mimosa.
Huyu magician left footer ndiye anayekwenda kucheza mpira huu.
Bana, nataka uniambie kwanza ugumu wa mchezo wenyewe husika, Derby ya Kariakoo. Ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha Yanga kimepoteza mchezo mmoja wa ligi, kikosi cha Simba hakijapoteza mchezo, lakini katika alama wameshabihiana, wote wana alama 18. Mchezo unakwenda kubeba taswira gani ya ubabe kuhusiana na timu zote mbili?
Midfield battle nzuri sana kwa sababu ina wachezaji wengi wanaotumia akili, wanatumia maarifa makubwa, lakini pia wanaamini kwenye kutumia nafasi. Lakini pia kwenye eneo la pembeni kuna wachezaji wenye kasi. Kule kwa upande wa Kapombe kuna Lomalisa, upande wa Tula Kwasi yao kuna Zimbwe.
Ndio.
Na ukisikia mtu anasema kimeumana ndio pale, sababu wanakwenda kukumbana watu wote ambao mmoja wanamuita waziri wa maji ya Madawasco yani Lomalisa.
Voice Lomalisa.
Yes, lakini Kapombe anafahamika.
Ndio.
Kapombe sio maji, ni maji tiririka.
Maji tiririka ukimaanisha nini?
Yani Shomari Kapombe apigi cross kama wachezaji wengi wanavyofanya cross, ile cross dongo, kwamba weka, ikitokea mtu akajigusa, ikitokea mimi nimeigusa itakuwa goli. Kapombe anakupiga cross kama pass, ni kama pass nyingine tu, ushindwe wewe.
Inafika kwa mtu.
Sijui kama unanielewa. Ndio maana anaweza kaipiga mbele yenu hivi, nyie tu ndio mkashindwa.
Ndio.
Lakini wachezaji wengi wanaopiga cross hupenda kupiga cross chonganishi, ila yeye kwake ni pass kama pass nyingine.
Ndio.
Ndio maana ananyanyua jicho anaangalia yule pale, okay, inatumwa, unafanyiwa delivery na inafika ikiwa safi.
Chukua hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wewe tu ndio ushindwe kumalizia. Lakini kuna mtu kama Joyce Lomalisa.
Ndio.
Sasa maji ya Lomalisa yule anapiga mafuriko kaka.
Mafuriko kivipi?
Lomalisa anapiga mafuriko yule. Yaani kuna sehemu ambayo ukisema maji ni ile cross ambayo kila mtu anaweza akapiga. Mafuriko si unajua hayazuiwi kwa beseni. Huwezi kusema umesimama na beseni lako hapo unatoa uzoe mafuriko.
Ndio. Itakuwa uongo, itakuzomba tu.
Mafuriko yanakuja ndani.
Ndio.
Pale unaweza kushangaa unapimana wewe na maji. Unashangaa kitanda kimezidiwa na maji.
Ndio.
Sasa Lomalisa kwa nini nakwambia anapiga mafuriko? Kwa sababu cross zake nyingi si tu kufika, zinafika kwa wakati anaojisikia yeye zifike. Yaani wewe tu striker ndio uwe mzembe. Kwa hiyo yes, ni cross miminiko kesho.
Anazipiga kwenye kipimo.
Shughuli ipo nzito sana kule pembeni.
Upete, mashabiki wa Yanga, mashabiki yoyote wa Yanga kwa sasa ukimwambia aingie na first 11 yake, basi kwa namna yoyote ile hata kwenda kuanza na typical number 9. Maybe kuna watu watamchagua Clement Mzize, lakini kutokana na ugumu wa mchezo husika anaweza Mzize akaanzia nje. Unahisi nini hasa ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya kutokana na mfumo ambao sasa wanatumia? Wanatumia sana viungo washambuliaji kuliko striker.
Kama ningekuwa na mshauri mwalimu wa Yanga awaache nyota wake wapige. Wanaweza kupiga kushoot wa shoot kwa sababu space wataipata.
Ndio. Ndio.
Na hii space inatokana na kwamba Simba wanachelewa sana kufanya marking wakipoteza mpira. Kwa hiyo unaweza ukafika mpaka kwenye edge ya 18 wewe tu.
Ukiwa makini kwenye kushoot unashoot. Ukiwa makini kwenye kupiga unapiga. Lakini pia naweza nikawaambia eneo lingine ni golini.
Ndio.
Wapeleke mipira mingi. Peleka mipira mingi mizito kwa sababu golini kwa Simba kuna shida.
Shida kubwa.
Tangu ameondoka Aishi Manula, goli halijawahi kutulia.
Clean zimekosekana kabisa.
Yaani yes. Wataniwia radhi watu ambao labda wataninukuu tofauti. Ulishawahi kuona mtu anakuambia hii timu ni kama tenga hivi.
Ndio.
Yaani inazuia vitu fulani fulani, lakini kuna vitu kivipeleka vinapita tu. Simba wakiwa na mpira, oho, balaa lile.
Ndio.
Wakipoteza mpira sasa, unaweza kupita kama unapita koridoni tu hapa ukaenda moja kwa moja mpaka ukafika golini.
Unaingia studio.
Yaani mpaka ukafika golini kwao usipate kikwazo chochote.
Ndio.
Ni kwa sababu tu timu nyingi hazina kasi, lakini ukiwa na kasi ukaamua kuwapita, unaweza ukawapita tu. Eneo hilo Robertinho anapaswa kulifanyia kazi kwa sababu mechi ya Ahly aliweza, lakini mechi na Power Dynamos nafikiri uliona Power Dynamos wenyewe watakuwa wanajilaumu mpaka kesho. Yaani walikuwa wakijisikia kwenda wanaenda tena, hawapiti mbali. Yaani ni sawa sana mtu anayeiba anakatiza mbele za watu hivi afa anapita taratibu akiwa amebeba vitu vyake, hana hata pressure. Ndicho kilichokuwa kinatokea. Yaani unaweza ukachukua mpira ukawa unapita katikati yao hivi mpaka ufike unakofika, hata hakuna anayekubugudhi, hakuna anayekugasi, watu wote wanakutazama tu hivi. Eti anaenda. Ndio anaenda hivyo. Yaani mtu anaweza kakata. Owen Tembo kwenye ile goli la Power Dynamos lililofungwa cross ya Joshua Mutale, ametembea hatua 17.
Ndio.
Sasa niambie kama kweli kuna kiungo mzuiaji hapo, unatembeaje hatua 17? Unatembeaje hatua 17? Goli la pili mtu kashuti kishuti mtoto tu mita karibu 25. Lakini kabla ya kushuti mpira ule umepita, yale wanapita tu safi, wananyoka kwenda kwao. Lakini Simba wakiwa na mpira,
Wewe unahisi nini hasa ambacho kinaweza kuwapelekea Simba kupoteza mchezo huu endapo wataingia na makosa yao? Kwa sababu Young Africans wamekuwa very sharp wanapokamata mpira, lakini pia wanapokwenda kushambulia wanakuwa na hasira kweli kweli. Tuliangalia pia mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam Football Club.
Yanga wanakupelekea moto kama utazubaa kwenye eneo moja wakati wao umepoteza mpira, na hasa ukipoteza nje ya 18,
Wanasema unatoa utoi.
kwa sababu wana watu watatu wenye akili kubwa sana ya kulinda mpira, Maxi, Aziz pamoja na Pacome. Lakini wana backup ya mabeki wao wa pembeni ambao nao sio wavivu kushambulia. Kwa hiyo wanaweza kapiga square pass ikaenda pembeni kabisa ama sideway, lakini itakavyokuja kurudi ndani, nyinyi tayari mpo disorganized kwa sababu mmerudi kukaa kwenye eneo la kuzuia, mmeacha hii space ya wazi.
Ndio.
Simba walifungwa goli hilo na Mahmoud Kahraba kwa pasi ya Ali Maalul. Hivyo hivyo.
Misri kule.
Yes, Kahraba kareceive mpira akaachia pasi kwenda pembeni kwa Marwan Atia.
Ndio.
Atia anaiachia kwa nafikiri alikuwa Majid Afsha kama nakumbuka vyema. Alafu naye anaiachia pembeni kwa Ali Maalul. Maalul ananyanyua macho, anaona Simba wapo sita kwenye mstari wao dhidi ya Percy Tau mmoja.
Pass. Ndio.
Anapiga nyuma, Kanute yupo nyuma, Zimbo yupo pembeni, hajui aende kwenye hii ama maki Percy Tau.
Ndio. Ndio.
Wanafungwa goli jepesi. Kwa hiyo wamekuwa wakiruhusu magoli mepesi kwa sababu ya tendency ya aina hiyo.
Pengine kwa upande wako kitu cha mwisho, Upete, ukiangalia aina ya makocha hawa wawili Miguel Angel Gamondi pamoja na Roberto Oliveira Robertinho, kila mmoja anahitaji kuonesha ufalme wake. Mmoja anatoka Brazil, mmoja anatoka Argentina. Unahisi kwa aina ya vikosi ambavyo wanavyo, nani kesho unampa asilimia kubwa ya kuondoka na ushindi?
Atakayekuwa na umaliziaji mzuri ndiye ambaye atashinda, kwa sababu wote watafanya makosa mengi tu. Wote watafanya makosa mengi.
Ndio.
Yule ambaye ni clinical kwenye nafasi ndo atashinda, kwa sababu sina hakika kama wote watazuia kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo yule mwenye umaliziaji mzuri, kama unaweza kupata nafasi 10 alafu usifunge, ukapata nafasi 3 ukafunga 2, atashinda mwenye umaliziaji mzuri, ufanisi wa kumalizia.
Ndio. Swali langu la uzushi, unaamini ushirikina kwenye mpira? Mambo ya kunyunyiza.
Kama watu wanafungiwa, maana yake vipo.
Kama watu wanafungiwa?
Maana yake vipo.
Kuna dodoso kwamba mvua ikinyesha Mambo yanakuwa magumu kwa watani Yanga.
Sasa waweza kuzuia mvua isinyeshe wakati ndio mwezi wake. Ingekuwa inanyesha mwezi wa 7 tungeshtuka. Lakini inanyesha kwenye kipindi cha mvua. Ah babu. Yaani isinyeshe kisa ati haiwezekani. Hii ni mvua ya wakati wake, na haina maana kwamba Yanga hawajawahi kushinda kwenye mvua.
Sahihi.
Sababu mechi za Simba na Yanga, mimi historia hiyo nilikuta Mwanza. Niliambiwa Yanga huwa mvua.
Hiyo ya mvua.
Wanasema ikinyesha tu mvua Yanga huwa ashindi Mwanza. Lakini mimi nikashuhudia pale Yanga akijifungia mtu pale.
Ndio.
Hata mechi na Geita ilinyesha kwanza mvua na Yanga kashinda vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni kila mtu anayeamini, wanasema palipo na dini pana ushirikina. Yaani ukitazama maeneo ambayo yana nyumba nyingi za ibada yana ushirikina mkubwa.
Ndio.
Nikupe mfano mwepesi, case study.
Ndio.
Nigeria inasifika sana kwa ushirikina, lakini wale jamaa kwenye swala la ibada top.
Ndio. Ndio.
Misri inasifika sana kwa ushirikina.
Ndio.
Kuna watu wanaswali kuliko pale.
Wapo pale kuna majibu yamekuwepo.
Kuna cases nyingi sana za ushirikina katika uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Ndio.
Kuna uwanja ambao umezungukwa na nyumba za ibada kuliko Mkwakwani. Maana nafikiri ndio uwanja uliozungukwa na nyumba za ibada kuliko uwanja wowote.
Nyingi.
Una misikiti hapa, hata Amani haiwezi.
Labda Amani Zanzibar.
Hata Amani haifikii pale. Hata Amani, chukua ule Amani.
Uwanja wa Gombani Pemba.
Bado Mkwakwani kuna msikiti upo upande ule wa karibu na ofisi za wale wanaodhamini Coastal.
Ndio.
Kuna hapa lango la kuingilia VIP, kuna msikiti barabarani karibu na reli.
Ndio. Ndio.
Ukija nyuma ya vyumba vya kubadilishia nguo kuna msikiti.
Ndio.
Ukienda pembeni kuna msikiti wa wale Wahindi.
Kwenye sheri pale kuna msikiti.
Pana msikiti. Ukienda pembeni karibu na ile hoteli zinafikia timu nyingi, pana msikiti. Ukienda huko kama unaelekea barabara za zile barabara za Mpangano, kuna misikiti karibu miwili pale.
Nyuma hospitali pia pale kuna msikiti.
Kuna msikiti. Na ukienda pembeni hivi kuna kanisa dogo pale.
Ndio.
Lakini ule uwanja unasifika kwa hizo mambo kuliko sehemu yote. Kwa hiyo palipo na dini pana ushirikina. Acha tuamini Mwenyezi Mungu hata kwenye maandiko anazungumzia wachawi.
Ndio.
Kama akazungumzia Mwenyezi Mungu, mimi binadamu nani nikaidi? Inawezekana upo, lakini kufanya kazi ama kutofanya kazi ndio sifahamu.
Bana, nikushukuru sana, nikutakia maandalizi mema ya mchezo wa kesho.
Insha Allah, tuombe uzima, tuamke salama. Kesho kazi itafanyika Insha Allah.
Inshallah, shukrani sana.